Likulli amrin batinin wa dhahir. Wassalatu wassalam ala sayyidil mabahiji wal mafakhir sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uthi wal mawhubi min rabbih afdal ma'arif wa ashraf al-ulum sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil liqa'il ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqh tahawulat. Bado tukalitupo katika kuelezea mafhumu ya mistalaha miwili hii ili tuongoze katika njia au fahamu ilikuwa sahihi, kwa maana kwamba sunna wal hadiyu ni mafhumani mukhtalifan. Ndio jana tulikuwa tukisema kwamba ni mafhumu lakini yanaupishana makusudio. Kwa hiyo utaona kwamba tumeona jana makusudio ya sunna ni mawaqif na makusudio ya hadiyu an-nabii huwa al-ilmu bil hadithi ash-sharif wa ma tafarra anhu min al-ahkam ash-shar'iyya. Kwa maana hiyo kwamba inakuwa basi sunna kwa huu musamma la alaqa lahu bin nusus al-hadithiyya, hazina mafungamano na zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyoendelea kuona tutaona, tukaja kuona kwamba sunna inatawakaf katika mawaqif wa asalib, yani misimamo na mifumo ambao walikuwa wakiitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika kutatua matatizo. Sasa leo tukiendelea ni kuielewa hiyo mifumo au hiyo mawaqif, hiyo misimamo walikuwa wakichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipo vipi. Tukaona kwamba kila mawaqif iliyokusanya mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliyokusanya rahma ndani yake, hiyo ndio sunna za Mtume, ndio sunna, ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na albeiti na wantabi'ahum bi ihsan, na wote wanaofuata mfumo wake. Ukiona msimamo wote, mwenendo wote ndani yake kuna rahma na huruma, basi huo ndio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama ukiuona mfumo wote ndani yake umekuwa na uongo na ufisadi na ukakamavu, ukakasi, ujue ni ndio mawqif au mawaqif na sunani shaitania ambayo haina rahma ndani yake, ujue ni mifumo ya kishaitani. Kwa sababu inawezekani mtu wewe anta tad'i tutabiq sunna, wewe una waeleza watu na kudai kwamba unatabikisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali ya kuwa ndugu yako tu sengine baba moja mama moja au upande mmoja wapo, hata maziko hutaki kwenda, hata ugonjwa wake hutaki kumzuru. Sasa hii si sunna gani ambayo wewe unajivisha? Na ukiangalia kwamba mashallah umeweka lihya vizuri, kanzu yako iko katika namna itakiwayo, kwa maana kwamba unafuata sunna. Sasa wewe utakuwa unafuata kile kinachoitwa hadi, sio sunna. Sababu sunna ni mwenendo kwamba wewe unafanya muamala vipi na wengineo.
Haiwezekani wewe ukawa unataka unafanya namna hiyo na hali alafu wewe ndugu yako mwenyewe huwezi kumstahimilia, ambao mmezaa pamoja. Na Mwenyezi Mungu akawa amesema katika hadithi kursi kuuambia udugu, akasema katika hadithi kursi Mwenyezi Mungu, ana arrahman wa anta rahim, wa anti rahim. Ile fuko la uzazi ambao ndio tunaunguliwa udugu, Mwenyezi Mungu anasema mimi ni Rahmani, mwenye kurehemu, rehma wasi', hazibagui rehma zangu kwa sifa ya Arrahman, atakani asi atakani Arrahman. Wa anti rahim, na wewe ndio sehemu ya hiyo maunganiko ya hiyo rahma. Kwa hiyo shaqaqtu ismi, shaqaqtu ismak min ismi, nimetoa jina lako wewe. Faman wasalaki wasalani, waman qata'aki qata'ani, mwenye kukuunga au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mwenye kukuunga wewe ndio ameniunga mimi, na mwenye kukata wewe ndio amenikata mimi. Sasa huku unatabiki sunna wa kadha wa kadha, alafu tena wewe huwezi kuelewa na mtu, haiwezekani. Tuzae Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kwa kimwekea miba mlangoni kwake, njia yake, akiweka mambo adha vinyesi na apate tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaona, akaenda kumtembelea, akasema labda umepatwa na jambo, na kweli kamkuta mgonjwa taabani. Natija shahadat, akatomka shahada. Sasa hii ndio tunataka tuielewe sunna, sio sunna ile ambayo ya kusema hadi ya Mtume swalla sallam kisha huna mwenendo aliokuwa Mtume swalla sallam. Mtume alikuwa anastahamili, anavumilia hata ikiwa mtu anampinga. Kana yataamal bil muwafiq lahu wa muarida. Mtume alikuwa akiaminiana na mtu ambaye wanaelewana, wanaenda na rai pamoja au wanapishana. Sasa wewe ni ndugu pia unashindwa kustahimili na kuvumilia, maanake hapo kuna nini? Kuna kitu inaitwa sunna au mawqif shaitania. Kuna mawqif na sunna za kishaitania. Hadithi tunayosoma Mtume sasa ametuambia ndani yake, ambayo ni riwaya wamezieleza wanachuoni kwa riwaya mbalimbali bisnadi sahihi. Hata Imam Qurtubi pia katika hadithi yake akaeleza mambo ya fitna na wengineo katika wapokezi kina Hakim mambo ya hadithi kwa Mtume anasemaje? Sayakunu ba'da ashabi, kutakuwa baada ya masahaba zangu fitnatun, fitna kubwa, jaribio kubwa. Yaghfiruha Allahu lahum, Mwenyezi Mungu atalitia salama fitna kama hiyo, haitoleta. Kwa nini? Bimahabbatihim iyaya, kwa kuwa wao kwa kunipenda mimi, kwa yale mapenzi yao kwangu mimi. Kutakuwa na fitna kweli alipokufa Mtume sasa, fitna mbalimbali zilikuja, Sayyidina Aisha na masahaba huku, Sayyidina Uthmani na wengineo, Sayyidina Ali, fitna zikatokea nyingi nyingi, lakini Mtume akasemaje? Mwenyezi Mungu hizo atazipoza. Kwa sababu ya nini? Wale kumpenda kwao Mtume, mahaba yake kwake. Thumma yastannu biha qaumun, kisha wataiinua, wataienda ile fitna, qaumun min ba'di, watu waliokuwa baada yao. Hapo ndo kwenye hatari. Ndio mara nyingi sana mifumo yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hatupendi kudhihirisha yaliyopita katika maswahaba. Baadhi ya maulama wanazuia kabisa hata kusoma, usije ukashawishika. Imam Ahmad bin Raslani katika beti zake nyingi sana anasema wama jara baina sahabi naskutu, kwamba yaliyopita kwa masahaba tunayasoma, lakini tunanyamaza kimya, hatutii ushawishi. Kwa nini? Kwa riwaya hii kwamba thumma yastannu biha qaumun, kisha wataenda mwenendo huo wa fitna, yani wakuitaka hiyo fitna, maana wataingia katika fitna, yastannu ya, wataingia katika fitna qaumun min ba'dihim, watu baada nini? Baada ya hao masahaba, fayadkhuluna bihim an-nar, wataingia wapi? Motoni. Kwa sababu gani? Mtu atataka kumhukumu Sayyidina Abubakar, atataka kumhukumu Sayyidina Aisha, Wakati mwenyewe Mtume swalla salam kasha utakumbukumbu Sayyidina Uthman mwenyewe Mtume swalla kashabashiria, ikitokea hivi fanya hivi, ikiwa hivi fanya hivi. Sasa Aisha mara ngapi aliambiwa Uthman, mzuie, jitahidi, usifanye hivi, usishindane naye. Yote Mtume akajua, akatolea irshad na mwongozo. Sasa ukiona kwamba watu wanayavalia njuga kadha wa kadha, wale wabaya hivi ni mpaka hivi leo, basi ujue ishara ya kuingia motoni, ishara ya kuingia motoni, mahma kana, kadri itakavyokuwa, walikuwa ni masahaba. Kwa maana kwamba ukiwapa mapungufu masahaba wa Mtume, ukawapa upungufu wakeze wa Mtume, maana yake umemfanya Mtume swalla salam hajui kuchagua rafiki, naudhu billahi min dhalik. Umemfanya Mtume swalla hajui kuchagua wake, naudhu billahi min dhalik. Wa huwa anakwenda kwa ishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio hatari iliyopo. Ndio maana ukaona maulama wa Ahlu Sunna jamaa janibu kama hiyo wanaizuilia kabisa, lakini wengine katika firaq nyingine ndio wanazichochea na kuzishajiia. Na tija yake iko wapi? Magomvi mpaka leo, kutokuwa kitu kimoja, kutosaidiana, na sisi wa'tasimu bihablil jami'an. Kwa sababu nini? Huyu ni Sunni, huyu ni Shia, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Umeona? Sababu yake ni hivyo. Lakini ikiwa kwamba umefuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa hukuingia katika mkumbo kama huu, wale ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, mapungufu yapo, alkamalu lillah, mal isma illa lil anbiya, hakuna kuhifadhika na kuto kufanya dhambi isipokuwa kwa nani? Kwa mitume tu. Lakini wote tuliobakia tunakosea, kullukum khata wa khairul khata'in, nyote ni wakosa wa khairul khata'ina tawwabun, na bora wale wenye kukosea wenye kurejea baada ya kujua kosa lao. Sasa hii hadithi inatuashiria kwamba hadiyu ni kitu mbali, ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sunna ni ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sunna inakwenda vipi? Pia kuna sunna pia ya kishaitani, usije ukaghurika ukaingia katika hiyo sunna na mauqifu ambayo ni ya sheitani, ambayo ndio wakati wetu imetughururi sana, hiyo imetughururi, imetushika. Kuna watu wameshika hadi tu, hawataki kwenda na sunna, alafu huku wanadai wao wako katika sunna. Manake hadiyu nakusudia ni mtu ana hadithi yake, ana aya yake inamuelezea jambo fulani. Kwa hiyo sasa katika kudili na watu, kwa sababu tayari kashakuwa na ule uongozi wa ile dalili, haangalii natija, haangalii matokeo. Watu wamepigana, wameuana, wamemalizana, yeye hana habari ya hilo. Watu hawazikani. Ndio kwambia kwa mtu utamuona ana sunna kamili, amejiweka, amejipamba, lakini kumbe ndugu yake si kwamba kuongea tu, kwenda kumzika pia haiwezekani. Na haya mambo yote yamepita kwa masahaba radhiallahu ta'ala, kisha mwisho wa nini? Wakayaacha wakarudi. Sayyidina Hasan na Hussein wenyewe walipishana katika wakagombana. Sayyidina Hussein akawa anaambiwa, mbona wewe uweze kumuomba radhi kaka yako ambaye Sayyidina Hasan? Kumbe akawa na maana ile kubwa zaidi, kwa maana kubwa, nikiwa nimeenda mimi kuomba nitakuwa nimempunguzia daraja ndugu yangu, kwa maana anaanza kuomba msamaha daraja kubwa. Sayyidina Hasan aliposikia vile akafanya haraka zaidi. Hizi zinatokea katika hao binadamu, kunatokea. Ndio maana Mtume akatuambia kwamba la yahjuru muslimu akhahu fawqa thalath, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba muhami muislamu ndugu yake zaidi ya siku tatu. Wewe una grudges tu katika moyo wako, umeweka tu mfundo, umeweka ujitahidi, na hiyo ndio jihadu nafsi, hiyo ndio jihadi nafsi kweli kweli iliyokuwa ngumu. Ala yani aqali daraja, asalamu alaykum. Lakini sasa inakuja wewe uko na suna nzuri, kwenda tu kumzika ndugu yako, kumuona anaumwa huwezi, kwa sababu ya fitna iliyoingia wakati huu, kwa sababu kwamba sisi tutaiamsha hii fitna. Ndio wanaambiwa kwamba thumma yastannu biha, wataienda hiyo fitna. Nani? Qaumun min ba'di, qaumun min ba'di, yani baadi sahaba, baada ya masahaba zangu, maana yake Fayadkhuluna bihim an-nar, na'udhu min dhalik, kwamba wao wataingia wapi? Wataingia motoni. Kwa hiyo sunna hapo unaona ni mwenendo wa kufanya, na tutaiona zaidi maana yake. Akasema minha sunan ashabil milal ukhra, hapo tutakapojua kwamba baina hadithi za Mtume sio ile sunna inayokusudiwa. Sunna ni namna na njia au uslubu wa kudili na watu, kudili na mtatizo, ndio hiyo. Tutaona hapa kwamba hawa wanaambiwa sunna ni ambao sio watu wenye kujua hadithi wala nini. Nasema minha, na miongoni mwa maana zinazokusudiwa za mawaqif, katika mambo mawaqif ni sunna ni nini? Ashabil milal ukhra, ile miendo na mifumo ya mila za watu wengine ambao sio Waislamu, kama fi hadithi Bukhari, kama katika hadithi ya Bukhari maarufu ashahidi maarufu kwamba la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Hii katika riwaya imekuja sunna, kuna nyingine imekuja sanana. Unaona hapa akabainisha kwamba bidhammi sin fi qawlihi sunan, kama kuna nuskha, kuna riwaya nyingine bi fathi sin sanan, kwamba Mtume anasema la tattabi'unna sunana man kana qablakum, mtazifuata nyendo na mwenendo wale waliokuwa kabla yenu. Kwa maana kwamba kuuliza vitu sio na maana vikawafanyisha wakose fadhila, wakaingia katika matatizo, wakaingia, na sisi tutazifuata hivyo hivyo. Kwamba kuonyesha sunna ni ule mwenendo wa utendaji wa kufanya, wa kusuluhisha jambo. Wala hadha tafsir, na kwa tafsiri hii tuliyoeleza hapa na hadithi tuliyoitaja hii maarufu inajulikana kwamba sisi tutafuata mila za watu wengine, hata idha dakhalu dhabba juhri, na sisi tupo mpaka wakiingia katika ile shimo lile la kenge, na sisi tunaingia humo humo. Ndio sasa unaona hata hali zetu, mahafili zetu, hafla zetu, harusi zetu. Leo ukiona mtu hujalia harusi msikitini, ifanywe msikitini, basi ni kwa kishindo kweli kweli, mpaka jamaa wakamkubalia afanye msikitini. Kila mtu atakufanya kwenye hall, inaachwa sunna ambayo Mtume sallallahu ij'aluhu fil masajid, alinu nikah waj'aluhu fil masajid, itangazeni ndoa na ijalieni wapi? Msikitini, kwamba ifanyike msikitini. Lakini sasa mimi nitajulikana vipi bwana, na mapesa na hivi na watu wanaotoka kutoka Ulaya huko, ndugu zangu vile. Kwa hiyo inakuwa tena ule satattabi'una atatabi'una sunana man kana qablakum, mtakwenda ule mwenendo ambao ulikuwa kabla kwenu, hao ambao mila ukhra, mila nyinginezo. Leo tunaona leo. Sasa kukumbushana huku ni kwamba tujitahidi walau kidogo kidogo kurudi na kutoka katika hizo njia, kwa sababu sunna ni mwenendo. Vipi unadili na watu? Fata mwenendo wa Mtume swalla salam, fata mwenendo wa masahaba walikiishi vipi katika kustahamiliana, katika kurekebisha mambo. Tumeona kule Sayyidina Ali aliona hapa kutotokea vita vikubwa, maana masahaba fitna yao, Mtume anasema ni kifa tu, fitna itatoka nyingi, aliyoshaashiria ikitokea hivyo usifanye hivi, usifanye kadha wa kadha, kwa hivyo mbali mbali. Na Mtume sallallahu anaelezwa itaka kwanza kadhia ya uongozi, nani awe khalifa, nani awe mtawala wa mwanzo, ambayo ishara zote zilikuja kwa sababu unajua ni ipo hata kisaikolojia kwamba nasab ya yule, na ndio mifumo ilifuata baadaye ya mfalme kwamba akifa mfalme arithi mtoto, akifa yeye atarithi mjukuu, atarithi hivyo. Sasa ilishaonekana kwamba Mtume swalla salam ndugu yake kazini yake ambayo ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, ni ibn ammi, alimlea mwenyewe, amsomesha mwenyewe, akaa naye kwa wakati wote, damu yake kamuingiza katika ahlul kisaa kama mnavyofahamu. Wengi wakitarajia kwamba ni yeye, na mpaka aliposema kwamba lau yasluhu nubuwati ba'di fa Ali, au kama qala alayhi salam, kama utasuluhu utume kuwa kama kuwepo utume basi fa Ali, Ali ndio atasuluhi kuwa nini ni mtume. Lakini kwa kuwa huwa sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin, yeye ndio mwisho wa mitume, hakuna sasa watu ikawajia kwamba basi kama hakuna utume huyu ndio khalifa al-awwal. Lakini ifanya vipi? Tanazal, kwa sababu kusije kukatokea fitna, kwa sababu walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda sulhu Hudaybiyah, ana uwezo kabisa wa kuingia Maka kufanya nguvu aingie, lakini anambia basi amil qadim, tutakuja mwaka ujao, na mwaka ujao ukawa na nguvu zaidi kuliko ule. Yote nini? Ni salaha.
Mbona kumbe mtume ana hikma ametukubalia. Wao waliona kwamba oho kashashindwa yule na kadha, kumbe mtume amefanya hiyo kwa hikma. Wao wengi zaidi wakiingia pale, alipoingia pale nini, akamwambia antum tulaqa. Mwisho yote discussion ikapita kubwa, mwisho akawa nyote mmeachwa huru, na mtume akaingia Maka kwa uzuri. Hii ndio sunna, ndio mawaqifu za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizichukua katika kudili na watu na katika kuelea matatizo na kuyasave matatizo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe sunna namna hiyo. Akafuata Mtume ndo akaacha ile khilafa, akawa Sayyidina Abubakar. Na Sayyidina Abubakar pia alipata ishara ya fi'il kwamba alipokuwa Mtume hawezi kuswalisha, alimwambia nani? Alimwambia Sayyidina Aisha, mwamrisha Abubakar aswali na watu, awaswalishe watu. Tena Sayyidina Aisha akaona anamuelewa baba yake, akasema babangu dhaifu, hawezi mambo ya hawezi. Akawa mkali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ishara kwamba ndio kiongozi, kwa sababu imam ni kiongozi. Sisi imam tutaichukulia kama kawaida ni imamu wa swala tu, lakini imamu katika Uislamu ni jambo kubwa sana. Yani imamu ni mtu anategemewa kwenye mambo mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali, yeye ndio kimbilio. Lakini maimamu wetu wa leo kina sie ndio tukimbilia watu, sio watu watukimbilia sisi. Hilo ndio tatizo lilikuwepo. Wakati natakiwa watu wawakimbilie maimamu kwa shida mbalimbali na matatizo. Lakini ile mifumo ya nchi zetu, wenzetu tofauti, wenzetu huko tofauti. Viongozi ukuta huko mtu imamu anakuwa maana imamu anaweza kumsaidia mtu jambo lolote ile katika hali yake, fatwa, mali, ni. Lakini huko kwetu mifumo hiyo ni michache, na kila ukijiweka vizuri wa imamu ndio mwanzo kwanza utaanza kuambia sasa bwana kashaanza kula sadaka nyingi au pesa za msikiti. Ndio ile mentality tuliokuwa nayo huko kwetu, wakati imamu ni jambo kubwa. Kwa hiyo ikawa ni ishara tosha kuonyesha kwamba Sayyidina Abubakar ambaye waswalishe, bali kwa mtume hajiwezi. Akaswalisha kidogo, mtume akapata nafuu, akaomba watu wajiokote. Sayyidina Abubakar akawa yatakhalafa, anarudi nyuma, mtume kamdafi, akamwambia la, endelea. Kwa hiyo ikawa ni ishara, lakini hakukutokea kwamba sababu ya kimsingi mpaka wagombane hivi, kwa sababu alimuona mwenyewe mtume sallallahu alifika situation fulani alijizuilia, hakuweza kuproceed kile alichokipanga. Kwa nini? Kwa kupatafuta hali iliyokuwa nzuri, kwa kufuta salaha. Kwa na sisi ndio tunatakiwa tuwe hivyo. Kwa hiyo anasema hapa shekhe, kwa mfumo kama huu na tafsiri kama hii, hizi sunna au mawaqifu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna sunnatun nabawiyya abawiyya, kuna sunna za kimtume za ulezi, abawiyya maana yake za ubaba, kwa mtu anarithi kutoka kwa baba zake. Wa hiya sunnatun nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio sunna mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mawaqifuhu, na mawaqifu zake na ile misemo yake na hukumu zake katika kutekeleza mambo, wa mawaqif khulafai rashidin almahdiyin ila yaumiddin, na ile mawaqifu al-khulafa wanne wale tuliowataja, ambao Sayyidina Hassan kama anaingia mwisho mwisho kwa ile miaka 30, kwa tumesema ukhalifa ni siku ni miaka 30, ikawa hawa mawaqifu zao na mwenendo wao katika kutatua matatizo na kuenda na watu walikuwa wana mwenendo wa annabawiya abawiya, kwa kwamba inarithiwa. Maana kusema sunna ni ule mwenendo, nabawiya ya kimtume kwamba alikifanya vipi, abawiya maana yake kwamba inarithiwa, ni wiratha huo, baba babu mjukuu, iwe mpaka inakwenda, ndio namna hiyo inakusudiwa. Na aina ya pili ni sunnatu anawia shaitania, ndio imeenea wakati wetu kama huu. Ukiwaona watu wengi sana katika mazingira ya kiimani, mazingira ya kikawaida, mazingira ya kimaisha, kila mtu ana mwenendo wa nini? Anawia, kwamba mimi ndio msemo wangu bora, mimi ndio naelewa, mimi ndio niko sahihi, wengine wote hawako sahihi, mimi niko kadha wa kadha. Wakati wale walioelewa hawakujiona kwamba wao sahihi, la, walijiona kwamba hapana, huenda mwenzangu kama alivyosema mwenyewe Imam Shafi rahimahullah, anasema rai sawab, ile rai yangu mimi iko safi kabisa, yahtamil khata wa ra'yu ghairi khata, na rai yasiyokuwa mimi ina makosa, wa yahtamil sawab, Lakini inaweza ikawa iko sawa, maana katika zile namna za istimbat, kutoa dalili ya jambo au katika kutoa ushahidi, kutoa hoja. Imam Shafi akijiamini lakini akasema hoja zangu bwana ziko sahihi, lakini kwa kuwa ni binadamu zinaweza siwe sahihi zikakosea. Lakini kwa mwingine hoja yake akinipa yote mimi naona ni imekosewa, lakini pia inawezekana ikawa iko sahihi, walikuwa hivyo. Lakini sisi tuna ile sunnatu anawiya shaitania, ndio mpaka sasa unakuwa unachukua ile hadi unaweka katika sunna. Kwa sababu nini? Unang'ang'ania, unataka kuonekana wewe ndio wewe, mimi ndio mimi. Hiyo ni shaitania. Wa hiya sunnatu mawaqifu dajajila, nayo ni miendo na mifumo ya wale madajajila, watu waongoza sana, ambao ukiongozao dajjali atakuja, wal kufar, na wale makafiri, wal munafiqin, na watu wanafiq. Tutakoma hapo. Mwenyezi Mungu akutuwafikie wiki ijayo tutakuja kuingia bid'atu dhiddu sunnati rahman. Ni vipi ile bid'a inakusudiwa? Hal bid'a ndo kama manake ya mambo tukiwa tunakumbushana yako katika mtiririko wa darasa yetu, lazima tuyaeleze. Hatuna makusudio kwamba tunaanza kuchallenge watu, la, yani kwa sababu yako katika mtiririko wa darasa, kwa sababu hizi kadhia zishaelezwa, zishasemwa, aliofahamu amefahamu, asiofahamu hajafahamu, haina haja ya kuzirudisha rudisha, lakini kwa sababu katika mtiririko wa darasa yetu tutazieleza. Kwa hiyo hii ndio maana nyepesi ya sunna. Ukiona unataka usikilizwe wewe tu, ujue hiyo ni mwenendo wa kishaitani na sio hadithi wala sio, huo ni mwenendo wewe mwenyewe umeuchagua. Lakini kwamba wewe rai yako unaithamini na pia unachukua mawazo ya wengine, huenda kwa wazo hili yeye akawa yuko sahihi. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya aziz muqim bil ijabah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.